Tuamri. Dharau ya jirani yetu huyo mpya ilikithiri. Jumamosi ile nilikuwa nimekaa na wanawake wenzangu mwembeni tunasukana nywele. Ilikuwa zamu yangu kumsokota Soa matuta kichwani, ndipo Asha aliponong'ona, "Ndiyo yule jirani yetu mbilikimo." Niliponyanyua uso, mashallah, nilimwona mtu mfupi kuliko yeyote niliyewahi kumwona maishani mwangu. Alikuwa anapita barabarani. Nilitaka kucheka ila nikajirudi mwenyewe. Maskini kiumbe wa Mungu, namchekea nini? Nami siwezi kumuumbua. Huwezi kumuumbua yule usiyeweza kumuumba. Mimi ninaamini hivyo tangu zamani. Soa na Asha walianza kucheka chini kwa chini. Msimcheke jamani, niliwashauri. Hatumcheki yeye wala maumbile yake, alidakia Soa. Tunacheka tabia zake. Acheni hayo. Wewe hujui alivyo na dharau kwa wanawake. Utajionea wenyewe. Utahamaki tulimwona mbilikimo huyo analeta na kuingia kiangoni kwangu. Alilipita kaburi la mume wangu, akawapita watoto wangu waliokuwa wanacheza majificho karibu na kaburi la baba yao, akafuliza moja kwa moja hadi mwembeni ambako mimi na wanawake wenzangu tulikuwa tunasukana. Nilimtunulia macho kwa makini. Kimo chake aliposimama kilikuwa sawa na kimo cha Soa aliyekuwa ameketi. Alikuwa tuseme kijiti mbele ya Soa, pandikizi la mwanamke. Hata hivyo, nilipomtazama niliona mvi kichwani na mkunyanzi usoni. Nikaunga moja moja na kupata mbili. Hakuwa kijana bali alikuwa amekula chumvi ya kutosha. Alitazama kiango kwa kimya na kisha akasonya na kusema, "Kwani mji huu hauna mtu?" Niligutuka, sikuamini niliyoyasikia. Mbona sisi ni watu ati? Nilisema, "Watu gani? Nyie ni wanawake tu." Wanawake si watu. Soa alipandwa na hasira. Nilifikiria nitapata watu hapa, kumbe wanawake na watoto tu. Aisee, fanya heshima kidogo. Asha alikuja juu. Hapana haja kutudharau sisi kiasi hicho. Wewe kwani hukuzaliwa na mwanamke? Eh, kwani ulidondoka kutoka mbinguni kama tone la mvua? Yule jirani mbilikimo alinyamaza kwa muda huku ameshika mikono nyongani na madaha. Alikuwa anahemahema kwa hasira kama chatu anayetaka kung'ata mtu. Maskini muone anavyoiruhusu takaburi na hasira kumletea usumbufu, niliwazia. Kisha alisonya tena na kusema, "Sipendi kusemezana na wanawake. Yu wapi mume wa mji huu?" Soa alimwambia kwa sikizani, "Pale," akiashiria kwa kidole kaburi la mume wangu. Yule mbilikimo aligeuka na kutazama kaburi, akaachama, "Lo, unanionyesha kaburi? Mwanamke punguani wewe! Si wewe ulitaka kujua aliko mwanamume mwenzako? Na naona yuko kaburini kwa sababu yenu wanawake. Kazi yenu wanawake ni kuua tu. Mnaavya mimba, mnawaua waume wenu, mnazembea tu, hamfanyi kazi ila kujipodoa podoa na kusukana sukana. Hamna heshima, mnapenda fitina na udaku. Nyie ni chanzo cha kila ovu duniani. Hakuna mjinga kama mwanamke. Jirani, kwani kulikoni? Nilimuuliza hatimaye. Je, ulikujia kadha wa kadha wa kadha?
Mama we, mama we, nafa! Sote tulikimbilia kukitokea kilio hicho. Si watoto wangu, si Asha, si Soa. Tukamkuta mbilikimo ametumbukiza mguu kwenye kishimo, amekwama na kushindwa kujibandua. Machozi yalimtoka yangeweza kuunga mito. Asha nami tukamtoa shimoni kwa haraka. Oh, maskini alipiga ukwenzi zaidi. Kumbe alikuwa amevunjika mguu kwenye kifundo. Tukambeba hopela hopela. Alikuwa mwepesi kama kishada, hahitaji watu wawili kumbeba. Tukampeleka kwenye zahanati iliyopo kijijini kwetu. Leo jirani mbilikimo amejua bayana kuwa baniani mbaya kiatu chake dawa, alisema Soa tulipokuwa tunarejea nyumbani. Maelezo ya msamiati. Mwajificho, mchezo wa watoto wa kujificha na kutafutana. Kibe, kishada, kidude cha watoto kinachofungwa kamba ndefu na kupeperushwa na upepo. Tiara, sonya, bana ulimi na mdomo na kutoa sauti nyembamba kuonyesha dharau au hasira.
Haya, tumefika wapi? Haya, soma mbilikimo.
Mbilikimo ana mwelekeo fulani kuwahusu wanawake.
Ana mwelekeo upi? Tuambie.
Mbilikimo anadharau wanawake na kufikiria kuwa
Vizuri Joshua, vizuri.
wanawake si watu.
Anawadharau, umeanza hata anawadharau, vizuri. Pia unaweza kusema zile namna ambazo wanatumia kuwadharau, si ndio? Haya, pili, tuko hapa.
Mbilikimo anawashutumu wanawake kwa makosa kadha wa kadha: kuwaua waume wao,
Vizuri, kuua wanaume wao zote. Kuwaua wanaume zao, kuleta balaa, na hizo balaa unaweza zitaja pia.
wanapenda fitina na udaku,
Fitina na udaku.
chanzo cha kila uovu duniani,
Vizuri, chanzo cha kila uovu duniani.
wanazembea tu, hawafanyi kazi ila kujipodoapodoa na kusukana kusukana.
Majibu ni hayo tu.
Je, unakubaliana naye? Hapana. Toa sababu ya jibu lako. Hatukubaliani naye kwa sababu wanawake wanafaa kupewa heshima.
Vizuri. Vizuri.
Eleza maana ya kauli.
Na wakati mwingine pia unajikita pale kwenye nini? Kwenye ufahamu. Na ndio ni kweli.
Eleza maana ya kauli umekujia kadha au kadha wa kadha. Kujia kitu ama kuazima.
Umekujia unataka nini kwangu au umekujia nini kwangu? Vizuri. Umepata. Swali la ba.
Eleza methali "Baniani mbaya kiatu chake dawa."
Umeandika nini? Uliona nini kwa kulingana na kifungu? Kuwa mtu ambaye unamuona ni mbaya anaweza kuja kufanya nini? Kukusaidia baadaye. Mbilikimo alikuwa anawaona wanawake ambao ni kina Asha, Zoa na yule ambaye anasimulia kuwa si watu, si ndio? Lakini baadaye wanakuja kumuokoa. Si wanamsaidia na anambeba dakika moja. Swali la 4.
Unadhani uhusiano kati ya jinsia ya kike na kiume unaweza kuboreshwa?
Hata nitakwambia vizuri pa. Nataka kurudia kuhusu baniani mbaya. Yaani ina maana kuwa unaweza kumdharau mtu kumbe ndiye mwenye kitu au ndiye mwenye ujuzi. Ndiye anakuja kukukwamua kwenye nini? Matatizo. Si anakuja kumkwamua. Vizuri, asante. Tuendelee. Endelea, endelea.
Unadhani uhusiano kati ya jinsia ya kike na kiume unaweza kuboreshwa?
Unaweza kuboreshwaje, si ndio? Unaboreshwa, umeandika vipi?
Uhusiano wa kike na kiume. Kike ni kina nani? Na kiume. Halafu uhusiano utaboreshwa vipi? Kushirikiana, si ndio? Upendo, si ndio? Heshima, si ndio? Aha.
Kudumisha usawa.
Kudumisha usawa, naam. Kupewa haki zinatoshana vizuri. Ukarimu, kila mmoja kuwa na ukarimu vizuri. Haya, tusomee swali linalofuata.
Machozi yalinitoka yangeweza kuunga mito. Ni maneno yaliyotiliwa chumvi. Je, mbinu hii huitwaje katika fasihi?
Inaitwaje? Kule kutilia chumvi kunaitwaje? Chuku. Chuku katika fasihi inaitwa chuku. Watu wanakwambia, oh, siku ya Krismasi sisi tulichinja kuku. Wewe unakuja pale unasema nyinyi mlichinja kuku, kwetu ni ng'ombe watatu. Hiyo ni chuku. Haya, swali la mwisho, eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika kwenye kifungu. Punguani ni mwendo wazimu. Kuavya mimba ni kutoa mimba. Stihizai ni mzaha au mzaha, dhihaka. Yaani ni pale ambapo tunaweza kusema kumdharau ama nini? Maneno ya kumdharau, si ndio? Hivyo ni sawa. Makunyanzi ni mikunjo ya ngozi usoni. Hiyo mikunjo wengi wanapata ni wazee. Tumbulia macho ni kazia macho, tazama mtu. Madaha ni maringo. Mashauo, ji shauo.